Utathmini umekuwa ukiendelea katika eneo la Riverside kulikotokea shambulizi la kigaidi ambapo Wakenya 21 waliuawa. Wafanyibiashara wa jumba la kibiashara la Dusit walijumuika na jamaa za waliouawa kwenye shambulizi kutoa heshima za mwisho kwa walioangamia. Aidha, wamiliki wa magari yaliyokuwa yameegeshwa waliruhusiwa kuingia katika eneo hilo, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Elphas Lagat.
Wiki moja sasa tangu shambulizi la kigaidi kutokea katika jumba la kibiashara la Dusit eneo la Riverside, hali sasa inarejea shwari, huku wamiliki wa magari leo wakiruhusiwa kuingia eneo hilo.
Nashukuru Mungu kwa uhai. Nasikitika sana kwa wale ambao walipoteza maisha yao na wale ambao waliumia. Mungu awafariji.
Baadhi ya mahitaji kabla ya kuruhusiwa kuingia eneo hili likiwa pamoja na kutoa kitambulisho rasmi na stakabadhi zinazoonyesha umiliki wa gari. Wakenya na watu wa nchi nyingine tofauti wakiwasili hapa kutokea mwendo wa saa 2:30 asubuhi.
But us wenye tuna claim our own things, tumeambiwa lazima tungoje DCIs wakuje. They do this thing one by one because waezi peana tu without the verification of the DCIS.
Wengine bado wakihesabu hasara waliopata baada ya wanamgambo wa Al-Shabaab kuvamia eneo hili kabla ya operesheni kuanzishwa na vikosi vya Kenya.
Wakati huu niko hapa kuchukua hizo magari. Nimekuta bili zenye ziliungua zimechukuliwa na polisi. Bili zenye zimebaki tumejaribu kugurumisha tukakuta hizo malisasi zimeingia ndani ya engine, na saa hizi niko katika harakati ya kuzichukua.
Na mwendo wa saa 9 leo Jumanne, wafanyibiashara, marafiki pamoja na Wakenya wengine walitoa heshima zao za dhati kwa wale waliopoteza maisha yao, wengine wakisisitiza kuwa Kenya inasalia imara katika kukabili ugaidi.
Kenyans, we are going to stand strong. We are to our president and the government, we support you, and we are just saying we will not be cowed by these cowardly acts.
Mmoja baada ya mwingine, wote waliofika hapa waliweka maua kwenye lango la Dusit kama dhihirisho tosha ya kufokea ugaidi. Ni siku 7 sasa tangu tukio la kigaidi kufanyika katika eneo la kibiashara la Dusit D2 na kusababisha vifo vya watu 21. Cha msingi sasa ni kwamba kumbukumbu zao zitahifadhiwa moyoni. Elphas Lagat, Runinga Citizen, Nairobi.